Mtazamaji, baada ya kukamilisha taarifa hizo, tunataka kuangazia taarifa za spoti, ambapo katika taarifa za michezo ni kwamba Liverpool iliicharaza Villarreal mabao 2-0 katika michuano ya UEFA. Mwanaspoti wetu Nicholas Kivite ametuandalia ripoti za michezo, ambapo pia anatujuza kuhusu mechi ya leo usiku ya EPL baina ya mibabe Chelsea dhidi ya Manchester United.
Mkondo wa kwanza wa awamu ya nusu fainali ya dimba la klabu bingwa barani Ulaya ulikamilika jana usiku, ambapo vijana wa Jurgen Klopp Liverpool waliwakaribisha wale wa Unai Emery Villarreal katika uga wa Anfield. Mechi hiyo iling'oa nanga saa 4 majira ya Afrika Mashariki, huku kipindi cha kwanza kikitamatika kwa sare tasa. Katika kipindi cha pili, Liverpool waliwalemea Villarreal, huku shinikizo lao likiwachanganya na kuwasukuma kujifunga bao la kwanza dakika 53, huku naye Msenegal Sadio Mane akitia kimiani bao la pili katika dakika 55. Mkondo wa pili wa awamu hiyo ya nusu fainali utakuwa wiki kesho, ambapo Liverpool na Villarreal watachuana siku ya Jumanne saa 4 usiku, huku nao Real Madrid wakikabana kona Manchester City wakati sawia siku ya Jumatano. Tukisonga mbele ni kwamba katika ligi kuu nchini Uingereza EPL kutasakatwa mechi moja leo usiku, ambapo timu ya Chelsea itamenyana na Manchester United saa 3 na dakika 45 majira ya Afrika Mashariki. Katika kipindi hicho, kulingana na kocha wa Manchester United, timu hiyo itakosa huduma za wachezaji sita ambao ni Fred, Harry Maguire, Jadon Sancho, Edinson Cavani, Paul Pogba na Luke Shaw, huku kukiwa na uwezekano wa kukosa huduma za Aaron Wan-Bissaka vilevile. Kwingineko, timu ya Chelsea inatarajiwa kukosa huduma za Andreas Christensen, Mateo Kovacic, Hudson-Odoi na Ben Chilwell ambao vilevile wanauguza majeraha. Ikumbukwe kuwa kigogo wa soka Cristiano Ronaldo, mzaliwa wa Ureno, amecheza mtanange 11 dhidi ya Chelsea bila kuwafunga. Nikiripotia Mwale wa kutoka viwanjani, mimi ni Nicholas Kivite.
Taarifa ya michezo yake Nicholas Kivite inatufungia kazi ya Mwale siku hii ya tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2022. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba kesho ni siku ya hafla ya kitaifa ya kumuenzi aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, rais wa tatu hayati Mzee Mwai Kibaki. Mtazamaji.